Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Ndugu wananchi wa Njombe na wananchi wa Tanzania, kufuatia matukio yanayohusiana na watu kujinyonga sasa hivi katika hali isiyo ya kawaida, limetokea katika mji wa Makambaku, mtoto wa miaka 13 ambaye amemaliza shule ya msingi iitwayo Sigrid. Hii ni shule ambayo iko Makambaku. Mtoto huyu anaitwa Envas Anderson. Mtoto huyu alikuwa ameshamaliza shule ya msingi na alikuwa anafanya kazi ya kumsaidia baba yake anaitwa Mzee Anderson kuuza duka eneo la sokoni Makambaku. Kilichotokea cha ajabu ni kwamba baba katika kuangalia mahesabu ya duka aliyaona mahesabu hayaendi vizuri, na matokeo yake usiku wa jana alimuonya mtoto yule akamwambia, kama unachukua pesa hizi usiendelee kuzichukua. Mtoto huyu kitendo kile kilimkasirisha, na matokeo yake mtoto huyu akachukua maamuzi ya kujinyonga, na amekutwa asubuhi ya leo akiwa amejinyonga eneo la jikoni kwa kutumia kamba ya manila. Dada yake alimuona na alitumia kisu kukata hiyo kamba bila mafanikio yoyote, ili alikuwa anataka kumuokoa ndugu yake. Walipokuwa wanamkimbiza hospitali ya Nazareti iliyoko hapa hapa mjini Makambaku, mtoto huyu alifariki dunia, na sasa hivi huyu mtoto tunaye tena ni mtoto ambaye alitegemea kwenda form 1 mwaka kesho, ni mtoto ambaye amemaliza darasa la 7 hivi karibuni. Kwa hiyo tunawasihi wananchi na watoto, wazazi, nendeni taratibu na hawa vijana, na vijana nao mmomonyoko wa maadili umekuwa sio mzuri zaidi katika jamii. Maana kijana kama huyu kuchukua maamuzi ya kujinyonga, naye ni kijana ambaye ndoto zake za baadaye naona leo zimefikia mwisho. Na pia katika tukio lisilo la kawaida, tunawatangazia wananchi wote wa maeneo ya Makambaku, mikoa ya jirani, amekutwa mtu amejinyonga katikati ya shamba la miti ya kupanda. Huyu mtu ni mtu ambaye ana umri unakadiriwa zaidi ya miaka 60. Huyu mtu alikuwa amevaa shati la drafti pamoja na suruali yake na viatu vya raba. Matokeo yake alivivua hivyo na kuvaa t-shirt nyekundu pamoja na bukta nyekundu yenye michirizi myeupe. Mtu huyu alionekana akiwa amejinyonga na hajulikani ametokea wapi. Na huyu mtu alifanya maandalizi ya kujinyonga, maana aliingia ndani ya msitu kabisa wa kupandwa, na matokeo yake mpaka sasa hivi hatujamjua huyu mtu wa wapi. Kama kuna jamaa yoyote amepotelewa na ndugu yao, ama kuna mtu yoyote mwenye umri kama huo na ana mavazi kama hayo, tunaomba mfike kwenye chumba cha maiti cha kuhifadhia maiti zahanati ya Makambaku kilichoko hapa Makambaku mjini, muweze kumtambua. Pia natoa wito wangu ni kwamba tutaendelea kutoa elimu za watu wanaojihusisha na kujinyonga, na elimu hizi wenzetu viongozi wa dini wakemee swala la watu kujichukulia maamuzi ya kujinyonga, viongozi wa mila, ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, pamoja na watu maarufu, na sisi wenyewe jeshi la polisi kwa kutumia polisi jamii na dawati la jinsia, tutajitahidi katika kuhakikisha watu wanapata elimu ili kuondoa usongo wa mawazo ama kuondoa fikra potofu za kufikiria jibu sahihi ni kujinyonga na wala sio kutafuta mwafaka. Tunasihi kabisa sasa hivi mmomonyoko wa maadili umebadilika, watoto wetu tuwaangalie. Kitendo cha mtoto kufokewa na kujinyonga ni kitendo ambacho kwa mikoa mingine ni kitendo ambacho watu wanakistaajabu. Hata sisi tunakistajabu. Hatupendi iwe hivyo. Tunapenda watoto wetu wapate maendeleo na wawe wana misingi ya maisha ya baadaye na sio vinginevyo.